Huwa ni mpenzi mwana michezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport. Baada ya ushindi wa goli 2-0 Simba Sport, goli kali la Jonathan Sowah limezua gumzo nchini Misri kwa kile ambacho likifanya kwanza kabla ya mpira na pia baada ya kuingia kwenye final third na kufunga lile goli. Sasa hii imewafanya Waarabu wachachamae. Watu wameanza kuulizia uwezekano wa kumpata Jonathan Sowah, huku Simba Sport wakiweka msimamo mkali kwamba he is not for sale, sio kwa ajili ya kuuza. Lakini pia tuzo maalum imekwenda kwake Jonathan Sowah baada ya kufunga hilo goli. Sasa tunachomwombea wa Mungu ni kwamba msimu mpya huu Simba Sport, Jonathan Sowah kiwango kiendelee pale pale kilipoishia. Kile ambacho amekifanya kwenye mchezo wa kwanza kinaonesha ni dhahiri shairi klabu ya Simba Sport wamepata dume, wamepata jembe. Klabu kama Pyramids na klabu ya Al Masry zinaulizia uwezekano wa kumpata Jonathan Sowah hata katikati ya msimu, na zimedhamiria kuweka kitita kirefu kwa sababu sahizi sajili zimefungwa kwao, wanahitaji kumpata angalau katikati ya msimu. Simba Sport wao wanajiandaa naye katika michuano mipya. Niambie klabu gani unatamani Jonathan Sowah aende kuwahumiza kwa msimu unaokuja? Na wewe pia niambie, wewe shabiki wa Simba, unahisi mchezaji gani ambaye anabidi kuondoka baada ya wale wengi walioshaondoka? Sasa tunazungumzia hawa kina Leonel Ateba na Steve Desse Mukwala. Nani kati yao waondoke? Jonathan Sowah amewaka tayari na tunachokisubiri tuone msimu unaokuja anakwenda kufanya kitu gani. Pia usahau kusubscribe kwa sababu hapa ndo PMPK tutakwenda kukuonesha mchezo wa live bila chenga mwingine unaofuatia wa Simba Sport dhidi klabu ya R Omdurman ya pale pale nchini Misri. Hii ni friendly match na zimekuwa zina mvuto mkubwa kwa kuwa ushindani uliopo ni mkubwa. Simba Sport ameanza vizuri kwa goli 2-0. Usahau kusubscribe na shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana, asante sana.